Hapa sasa hivi ni kilomita kama 9 kwenda, maana yake ukirudi nayo inakuwa inaenda 18. Kwa hiyo ni umbali mrefu, na hao watu unakuta wanaenda, mtu atatembea, huwezi kumbeba mgonjwa mgongoni katika umbali huo. Kwa hiyo ni umbali ambao ni mrefu, na ukichukulia hasa jamii yetu ilivyo na njia hapa, eneo lote ukiliangalia, sio kwamba unaweza ukapita popote. Njia iko sehemu lazima uende urudi hivyo mpaka ufike kule. Kwa hiyo kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo viongozi wetu hawa tumeona wakata na kijiji kwa kweli wamefanya kazi kubwa wao na wananchi wanaoongoza, na wanahitaji pongezi nyingi sana. Kama wameshaleta milioni 20 iliyotangulia, tunatumai usimamizi ambao tutafanya vizuri na sisi serikali tutaweka macho ili tuhakikishe sasa fedha hizo zifanyike kwa vizuri kama ambavyo imekusudiwa, na hatimaye tumalize na sisi serikali tujipange kwa ajili ya kuleta vifaa tiba na wale wataalamu ambao wanatakiwa kuja kuhudumia hapa. Lakini amesema mengine ya umeme na maji, lazima zahanati yetu iwe na hivyo vitu. Serikali sasa hivi inaendelea ya wilaya kutekeleza hivyo vitu, na wakati hii zahanati inakamilika na hayo mawili muhimu ya maji na umeme, tunatumai nayo yatakuwa yameshaingia katika zahanati yetu hii.
Wale ndugu zangu wa All for His Glory wamekubali kuungana na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na kanisa la International Evangelism Church kufadhili dispensary iliyoko mbele yako kwa kuhakikisha kwamba dispensary hiyo inafika mahali pa kuweza kutumika na jamii ya Wamasai. Leo nisiwe na maneno mengi, lakini mimi wale wafadhili wetu wametupa kiasi ambayo ni kiasi cha shilingi milioni 22 ambayo tunayo mkononi sasa, na wamenitaka nihakikishe kwamba ninasimamia fedha hizo zihakikishe zimeingia zote kwenye kazi hii ya ujenzi wa dispensary hii.
Hawa wananchi walikuwa wanakwenda kwenye kituo cha afya cha Mererani au kituo kingine cha jirani ni pale Kilombero. Kwa hiyo kina umbali kidogo zaidi ya kutoka hapa mpaka Kilombero kama kilomita 10 kutoka hapa. Kwa hiyo kwa hii zahanati hapa itakapoanza itawarahisishia wamama wajawazito pamoja na watoto wanaye attend kliniki kuwa karibu na kuhudhuria mahudhurio yote ya kliniki.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kweli kwa nafasi hii, na tumeona kwamba jengo letu limefikia mahali, tukamshukuru naye Baba Askofu kwa kuja kutuunga mkono. Sisi wakina mama tuna changamoto kubwa sana kuhusu masuala ya uzazi, na tunamwomba Mungu sana zahanati hii iendelee, ili basi tuende kupata hata wahudumu wetu wawe ni karibu, tuokoe maisha yetu.
Tulikuwa tukiteseka sana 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 wakina mama wengine walikuwa wakijifungulia nyumbani au barabarani wakati wanaenda kwenye zahanati nyingine ambazo ziko pembezoni mwa kata hii ya Shambarai.